Karibu sana katika Kurasa za Mwisho ambayo inakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya siku maalum ambayo ni ya watani wa jadi Simba na Yanga leo hii wanacheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa na mashabiki pia 30,000 ambao wataingia katika jumba lile ama uwanja ule wa Taifa kushuhudia mpambano huo wa kihistoria wa kama Yanga kwenda katika hatua nyingine ya nusu ya fainali kucheza na Namungo ama Simba kucheza hatua ya fainali na Namungo, ambayo Namungo jana iliweza kuishinda Sahare All Stars kwa goli 1-0, mchezo uliochezwa pale Mkwakwani. Hapa leo hii basi tutaangalia namna ambavyo kikosi cha Simba na Yanga ambavyo wenyewe vinajitayarisha kwa ajili ya mpambano huo hapo baadaye, ikiwa ni mfululizo wa kuletea matukio tofauti tofauti ya kuelekea katika pambano hilo ambalo litachezwa saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki hapo jioni. Ninao leo hii katika kurasa Jabir, karibu sana.
Asante.
Pole na safari ndefu.
Asante.
Fau pamoja na Mwani. Mwani na Fau tulikuwa nao jana tukiwa tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na formation tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikianza kutajwa toka jana. Biashara ilianza toka juzi ya magazeti kutokana na hii mechi. Kwa hiyo ni mara baada ya kufahamu mechi hii itachezwa toka nusu fainali pale, biashara ilikuwa ishaanza kwamba nusu fainali wagosi, watani wa jadi wanakutana, wakati wagosi wa kaya wenyewe wanacheza ambao ni wale All Star So Coast
Yeah.
Lakini Philip, nilikuwa nikiangalia baadaye, nilisoma magazeti nikaangalia vile vikosi tulipokuwa tunajadili, naona kwa maono yangu kikosi kilichocheza na Azam kilikuwa bora cha Simba.
wanacheza na Namungo. Wewe uliangalia vikosi vingapi?
Kinaweza kilikuwa bora, lakini Azamu ndo katika sijui niseme katika miezi 6 au 7 au katika mwaka ile ndo Azamu ambayo iliingia uwanjani ilicheza vibaya sana kuliko Azamu zozote.
Simaanishi kikosi cha Azam, namaanisha kikosi cha Simba, yes.
Ndio nachosema, inawezekana kikosi cha Simba kinaweza kilikuwa bora siku ile, kwa sababu na mimi nasema kwamba Azamu ambayo ilikuwa uwanjani siku ile inawezekana ilikuwa ni Azamu ambayo yani ni mbovu sana.
Mbovu.
Yani sijui niseme mbovu, yani siku ile wakati naangalia mechi nilijiuliza maswali matatu na baadaye nilimuuliza msemaji wa Azamu akunijibu. Najua of course alikuwa na tension ya matokeo, yes.
Kuna Zaka.
Kama sijui kama benchi la ufundi la Azam lilijiandaa na mchezo dhidi ya Simba na alifanyia kazi Simba, ama kama walifanya hizi kazi zote mbili benchi la ufundi la Azam, basi wachezaji hawakufanyia kazi maelekezo ambayo waliambiwa na kocha wakafanye.
Waliokuwa yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni Azamu ambayo yani unajua ilikuwa kwanza, yani hata wachezaji walikuwa wanaweza kwenda kukaba. Unajua kama Chama alikuwa na uwezo kuadhibu siku ile Azamu anavyotaka, yani alikuwa anafanya anavyotaka. Na recent nafikiri umeona yani mechi hata hizo za Yanga na Simba yani Chama anakuwa hana huo muda. Lakini siku ile mechi kama ile ambayo ni semi final, Chama alikuwa anafanya anavyotaka, anakaa na mpira, anafika hadi kwenye 18 nakumbuka anatani anaanza. Kwa hiyo ilikuwa ni Azamu ambayo sijui kwamba alikuwa ni benchi au wachezaji walikuwa na tension kubwa wakapoteza concentration. Maana siku ile Azamu ilikuwa hata faulu anaweka Azamu, anampa mchezaji mwenzake, alikuwa anatoa mpira.
Na ukiangalia Azam kikosi cha wachezaji wake wote wazuri walikuwepo.
Yaani ulikuwa hadi unajiuliza, leo Azamu amepatwa na nini? Na mechi ambayo tuliitarajia ni mechi nzuri kama ile ambayo ilikuwa ya ligi ya mwisho ile ya usiku. Kwa hiyo tuliitarajia ile mechi iwe vile. Lakini 45 minutes ulikuwa unaiona kabisa kama mechi imeisha. Sasa inawezekana kweli uliona kikosi cha Simba kilikuwa bora sana siku ile, lakini watu hawakuiangalia Azam, na mimi nilijitahidi kuargue na watu wengi kwamba leo Azam haikuwa bora kabisa kabisa.
Kilikuwa bora, kilionekana bora, yes.
Nafikiri hata ningekuwepo kwenye place ya Cioaba ningemuuliza team talk ya 45 minutes, yani half time alizungumza nini na wachezaji na before game preparation ilikuwaje? Yani haikuwa Azamu ya kawaida. Baadaye nikaa najiuliza kukosekana kwa kipa wao, kukosekana kwa defense ya Yakubu, lakini nikaona bado hayakuwa matatizo makubwa yani kuliko hali ilivyokuwa.
Haikuwa matatizo.
Kwa hiyo baadaye nilimuuliza kidogo msemaji, lakini nikajua Zaka kidogo yuko yani mechi ilisumbua kwa kweli, lakini siwezi kusema kwamba labda Simba siku ile ilikuwa bora.
Kwenye pressure.
Yani ilikuwa bora, lakini Azam watu hawakuitazama nayo haikuwa bora.
Okay. Hiyo akizungumzia kuhusiana na mfululizo huo ambao ameuona na kwa namna ambavyo Mwani ameweza kuiangalia ile mechi. Na kwa upande wa Yanga tuliangalia ni mechi gani ambayo Yanga unafikiri walicheza Wali kikosi ambacho kinaweza kacheza.
Unajua Yanga hapo nikisaidia Yanga kikosi chao sio hakina tofauti sana. Yaani kikosi chao ni kile kile.
Kipo vile vile,
Unaweza kukuta labda katika kikosi kilichoanza mechi hii, mechi ijayo akakosekana mmoja akaingia mwingine. Yaani lakini kiujumla asilimia kubwa kikosi ni kile kile. Kikubwa kinachowafanya Yanga waonekane kuwa bora zaidi hasa hasa ni kilikuwa kwenye mchezo wa mabao 2-2 ya mchezo wa ligi Simba na Yanga 2-2, hata ukija kwenye mechi ambayo walishinda goli 1-0, ni ile spirit ya wachezaji wenyewe. Yaani kwamba wakiwa uwanjani ndio timu wake wenyewe, kwa sababu Simba iliingia uwanjani ikiwa na nafasi kubwa ya ushindi kuanzia kwa wachezaji, mashabiki na kutokana na performance yao walikuwa nao kwa kipindi kirefu.
lakini teamwork hakuna ya
Yanga waliingia kama timu ambayo ndio inaonekana inaenda kupigwa, wanasema underdog kwamba ndio inaenda kupigwa. Lakini ukiangalia namna wachezaji walivyofight, namna wachezaji walivyopambana, ndicho kitu ambacho Yanga kinawabeba kwa sasa hivi.
Hiyo unaosema ni kweli, nakubaliana na wewe, na mara nyingi hata tukiwaga na Mkenge hapa anasemaga bwana Yanga, yani wakiliangaliaga wale wachezaji wao wakiliangalia ile jukwaa lao, yani hadi asubuhi wanauana. Kwa hiyo ukiachana na hivyo, lakini kitu ambacho ni lazima tumheshimu Luc Eymael. Yani hiyo lazima tusiache kumheshimu Luc Eymael. Ni kocha ambaye kwanza ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika. Na hata hapa kwetu nafikiri mnafahamu katika ukanda wetu wa East amefundisha Gor Mahia, amefundisha Rayon Sports. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua, anaweza na experience ya mechi nyingi za kweli za kucheza kama hizi za upinzani anazijua. Ukiangalia mechi ya kwanza Simba na Yanga ya ligi ambayo hiyo Yanga walishinda, unaweza kusifia wachezaji walivyofanya, lakini kitu kikubwa ambacho unaweza kukisifia ambacho nimemuona juzi Saleh Jembe kwenye peji yake, nimeona ameonyesha iko kipande kidogo kwamba Luc Eymael ni kocha ambaye anaweza kusoma upande wa pili.
Tayari.
Yanga mechi ya pili ya ligi walioshinda, ukweli ni kwamba benchi la ufundi la Yanga liliifanyia kazi kubwa sana Simba. Yaani unaweza kusema hawa watu walikuwa kama wanajiandaa kwenda kufanya mtihani wa do die. Walianalyze vizuri Simba kuanzia goli namba 1 mpaka namba 11. Walianalyze vizuri Simba. Na baada ya kuianalyze, kitu kingine ambacho sisi mara nyingi huwa tunakosa, miaka mingi huwa tunakosa wachezaji kwenda sasa kufuata yale ambayo mwalimu kawaelekeza.
mwalimu kawaeleza,
Sasa siku ile Yanga hata wachezaji waliokuwepo uwanjani walifuata ambayo mwalimu kawaambia, ufanye hivi usifanye hivi, ufanye hivi usifanye hivi.
alikuwa ameelekeza.
Ukiangalia ile mechi ya kwanza, namba 3 wa Yanga nani, Jafari, unajua alivuka nusu ya uwanja mara chache sana. Kama ulifuatilia ile game. Kwa hiyo unaona kwamba Luc Eymael ni kocha ambaye anaweza kutengeneza mbinu jinsi ya kucheza na timu pinzani. Sasa nilimuona Saleh juzi akawa anaonyesha kipande Luc Eymael amekaa kama kwenye ubao anawaelekeza wachezaji watatu nafikiri wa Yanga au wanne, anawaonyesha. Kwa hiyo ana uwezo wa kupanga mpira kwenye meza na akaenda uwanjani. Na kitu kingine ambacho mimi kwake mimi ni mshabiki wake, anakuaga na plani, ana EA E B, tukishindwa zote tutaenda kucheza hapa kwenye C, amemaliza. Kwa hiyo kweli Yanga ni timu inaonekana kwa macho hivi ni timu ya kawaida kama unavyosema, na hata leo unaweza kushangaa kikosi kipya, lakini bado ufundi wa Luc Eymael lazima tuuweke mbele. Unaweza kuishangaa leo Yanga ikaja na kitu kingine. Hiyo moja. Lakini mbili, kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu wa mechi kama hizi. Unajua kwenye ile mechi ya kwanza, hii mechi ya pili ambayo unaizungumzia, unajua watu wa kuangalia, lakini Haruna Niyonzima alifanya kazi kubwa sana uwanjani.
Sawa sawa.
Sio ya kucheza tu na kuongea na wenzake. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anawakumbusha nini tunatakiwa tufanye.
Na ninakumbuka kama ambao tulikuwa tulimzungumzia alivyokuwa alivyotumika mule kama mwalimu.
Yani uwanjani alikuwa anatumika Haruna sio tu kucheza kwa miguu, kuwa kiongozi, kuambia wenzake tufanye hivi, fanya hivi, kosa likitokea anaenda anamwambia mwenzake.
Alikuwa kusema na wenzie.
Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi za Simba na Yanga zinakuwaga na mambo mengi sana. Natoa mfano, kuna miaka fulani Yanga alikuwa anafungwa sana na Simba. Wako kina Pichu, wapo wakina Katalai, wapo wakina yule beki wa Prison ambaye alitelezaga, sawa, nani anaitwa Simkumbu, David nani alikuwa aliteleza Mwachupa akafunga goli. Philip. Yule beki alikuwa anaitwa nani? Alitoka Prison lakini kuja Yanga. Kwa nini Yanga alikuwa anafungwa sana na Simba? Moja ya sababu ilikuwa Yanga walikuwa na wachezaji wengi uwanjani, Sawa, ambao ukiwaangalia kwa mmoja mmoja ni wazuri. Na Simba walikuwa na wachezaji wazuri, wakina Machupa, wakina Gabrieli, wakina Saidi Swedi, wakina Kisiga, wakina Boniface Pawasa, wakina Matola.
Kisiga.
Lakini issue ilikuwa ni kwamba Simba walikuwa na wachezaji ambao uwanjani wanaelezana. Yanga walikuwa wanakosa leaders.
Wanazungumza. Yes.
Yaani Simba alikuwa kuna Pawasa alikuwa anaweza kuzungumza, Matola anaweza kuzungumza, anaweza kumwambia Makiselengo, anaweza kumwambia Makiselengo hii mechi ni hivi na hivi na hivi na hivi, unatakiwa kucheza hivi na hivi na hivi hapa uwanjani.
Pawasa ni mzungumzaji, ukiangalia Matola anaweza kuzungumza, Swedi anaweza kuzungumza. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa akiingia Yanga unakuta kabisa, yani Yanga ukiingia wachezaji unaona timu nzima ya Yanga wana wachezaji wageni, wakina Katalayo, wakina Pichu, walikuwa na yule Mburundi mwingine alikuwa anaitwa Rajabu nani, alikujaga baadaye na Simba mgogoro wa usajili.
Alikuwa hapa Burundi.
Alikuwa Burundi, ana jina Rajabu la pili. Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba si Yanga walikuchukua na zidio kingine uwanjani, kwamba Simba walikuwa na wachezaji ambao wanaweza na wanaijua mechi ya Simba manake nini.
Wanazungumza.
Okay. Jabiri, sawa. Lasteki naye tumeungana naye Lasteki, lakini wakati Lasteki anaingia karibu sana. Jana nilikusaidia kutabiri. Nilikusaidia mechi ya leo.
Mimi
Unasahihisha?
na wazo lingine. Unajua jana tulitabiri. Nisikilize sasa nikuulize nikwambie.
Unasahihisha?
Jana wakati tunatabiri tulikuwa tujua kama tuna kipindi leo. Umeona eh?
Kwa kumekucha kuna
Kwa hiyo kumekucha tunavolala, unavoomba
unasahihisha.
Mvua haijanyesha leo.
mababu zake. Kwa hiyo tutatabiri leo hii.
Leo tunatabiri upya.
Leo ndo tunatabiri sasa kwa ajili ya mechi.
Hata mimi leo nitatabiri.
Tuendelee.
Upya.
Tunatabiri upya.
Jana mimi nilikusaidia nikasema kwa kuwa nilikuwa ninakula turufu, nikasema kwamba umesema Simba inashinda mechi ya leo. Mimi nikasema na mimi
Leo yupo mwenyewe na mawazo mapya.
Sawa, lakini sawa, sawa, umenitabiria wewe, watu wamekuona, watu wamesema kwa BF yangu.
iko sawa.
Lakini mimi ninachoamini ni mechi ambayo inaweza kwenda kwenye matuta. Itaenda kwenye matuta.
Kama mimi jana.
Tena
Sasa mwana
Nilisema hivyo hivyo.
Hakuna kitu bwana.
usituvuruge. Mwana usituvuruge.
Mimi jana nilitabiri matuta.
Mechi
kweli hii mechi ya nusu finali, semi final.
haiendi kwenye matuta.
Inaisha dakika 90.
Ai 90.
Okay.
Inaisha dakika 90.
Mimi kwangu ni mechi ambayo inaenda kwenye matuta.
Tunataka mshindi.
Mimi niko hivyo hivyo, ila leo natoa mshindi. Mshindi Simba.
Okay.
Mshindi Simba.
Mimi Simba.
Mimi huwa napata mashaka na watu ambao wanabadilisha gia hewani.
Nimerudi kwa mshindi.
Mbili mbili.
Sijabadilisha jana, sikusema nani anashinda, niliogopa.
Mimi nishatabiri kwamba Simba inashinda 2 na
Lakini
Na mimi sikusema magoli lakini nilipo ushindi Simba.
itashinda.
ulisema mawili bwana.
Ulisema unaniunga mkono, unasema naunga.
Kwenye ushindi, kwenye ushindi.
Ulisema kuna ushindi lakini sio magoli.
Sio magoli. Mimi nimesema Simba atashinda.
Mimi niko kama Jabiri, kama nilivyosema jana. Inaenda kwenye penalty. Simba atashinda.
Na mimi nipo kama Namungo jinsi walivyo huko.
Okay.
Namungo nao wanaomba Simba ishinde kwa sababu unajua automatically Simba ikishinda leo basi Namungo ameenda kwenye kombe la shirikisho tayari hata kabla ya
Ana nafasi.
Okay.
finali.
Okay, mi kama kawaida, mi pale pale.
Pale pale.
Nilisemaje jana Faustin?
Wewe ulisema kwamba
Dakika
Kipindi cha kwanza
45 za kwanza suluhu bila bila. Dakika 45 za pili Yanga anashinda goli moja.
inayofuatia Yanga anashinda goli moja.
Mimi Filipo hapo ndo ananifurahishaga. Du dai yani. Mpaka mwisho. Of course unajua tuna tatizo kubwa la pressure za washabiki.
Utata.
Kama tulivyokuwa tunaongea mwani kabla ya kipindi.
Yeah.
Tuna tatizo kubwa la pressure ya washabiki. Lakini kwa timu kama Yanga, kupoteza mechi kama ya leo, sawa, labda mnapoteza kwa sababu ya mpinzani wenu wa jadi yani kwenye mpira. Lakini Yanga kupoteza mechi kama ya leo, kama ninavyokuambia Philip, hawana cha kupoteza.
Wanacho cha kupoteza.
Ngoja nikwambie, Yanga lazima wakubali washabiki na wanachama.
Haikujipanga mwaka huu.
Yaani Yanga inapita kwenye kipindi cha mpito. Lazima washabiki wa Yanga wakubali. Na unang'ang'ania kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, ndio unaenda kama tulivyoona mwaka huu uliopita. Unaenda na timu yote mpya. Watu hawataki kukubali, lakini Simba mpaka inakuja kucheza hiyo quarter final Champions League ni timu ambayo ilikaa.
Lakini msimu uliopita ilifanya
Jabiri hapo unatuvuruga sehemu moja. Unajua unaposema kwamba Yanga hawana cha kupoteza wakati wameingia hatua ya nusu finali, hakuna mtu ambaye atakuelewa. Kwa sababu gani? Kwa maana yangu hii. Wakati ligi inaanza tulikuwa wote pamoja hapa.
Sawa.
Tukawa tunasema kwamba Yanga hii bado inahitaji muda. Na kuna mmoja hapa alisema mpaka kufika mzunguko wa pili kwa hii Yanga ndio tutaanza kuona matumaini na matunda ya kukaa pamoja kwa muda huu wote. Kwa maana kwamba kwa kipindi hiki Yanga matokeo atakayoyapata yoyote hawapaswi kujilaumu.
Sawa.
Tuliongea hivyo nakumbuka.
Ni kweli.
Na tukiangalia sasa tumefika mpaka asilimia 95 ya ligi kumalizika.
97.
97 tuseme ya ligi kumalizika. Ukiangalia FA tumefika sasa 99 tumalize kabisa. Sasa ukiniambia kwamba Yanga hawana cha kupoteza wakati hiyo timu ilikaa pamoja kwa muda mrefu huo tangu kipindi hicho.
Sasa kumbuka tulikuwa tumezungumza hiyo, kama unakumbuka, ni kweli tulizungumza vizuri sana. Na mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa nazungumza hivyo. Lakini kumbuka Yanga baada hapo kaja kumuondoa kocha. Kumbuka kocha ambaye alisajili timu. Nafikiri unakumbuka. Bado Yanga wakapunguza wachezaji ambao kocha yule alikuwa aliwasaini, wakaongeza wachezaji wengine wapya.
Zahera.
Ndio hao akina Yaple ambayo leo hawawataki. Sasa na hii unaweza kukumbuka wewe vizuri. Hii unaweza kukumbuka kwamba hata Simba ilipita hivyo. Ambacho ndio ninachosema tatizo letu tunakuwa na pressure ya mashabiki. Yaani kwenye viongozi wa vilabu viwili kubwa kinachosumbua ni pressure ya mashabiki. Lakini Simba ilipita hivyo. Simba iliwasajili wale wachezaji wale ambao walikuwa na nini wanaita ile
Kina Sigano.
Ndizi.
beti ya kuchajia simu.
Nani?
Power bank.
Papando.
Papando. Simba walisajili. Tulikuwa tunasikia kwamba leo Simba inacheza mashindano, asubuhi mkiamka zinakuja tetezi tena kutoka kwenu waandishi kwamba kocha huyu anafukuzwa.
Wakina Kanu Mbuivanga
Na kweli
Yeah,
sijui wako
kocha
vanga.
wapi?
anafukuzwa. Tunasikia kocha mwingine amewahi kufukuzwa Mapinduzi, yule alikuwa anatengenezaga keki za birthday za wachezaji. Kwa hiyo imepita huko Simba. Yaani imepita watu Dylan, imepita, yani imepita.
Kipindi cha mpito kimepita. Dalankere alikuwa.
Imepita.
Alikuwa anatengeneza keki?
Si unakumbuka kila birthday tunaonaga kwenye page za Simba kocha ametengeneza.
Amepakwa pakwa yani birthday.
Lakini sasa watu wanaona birthday ya keki wakienda matokeo uwanjani hakuna. Wanataniwa.
Hebu tuangalie Gift anaweza akatupa nini ambacho kipo katika magazeti ya leo, lakini mwenzetu Crispin Haul pia yupo mtaani kule, tutapata kushuhudia nini ambacho mashabiki wanazungumzia kuhusiana na pambano la leo watani wa jadi. Lakini magazeti ya leo tunaweza tukayapata kwa namna ambavyo Gift anaweza akatuonyeshea kuhusiana na nini ambacho kimetokea katika kilichoripotiwa. Tulisema kwamba kuna mambo mengi ya namna ambavyo inavyoweza kutokea. Hilo ni gazeti la Extra, Sports Extra.
Sports Extra.
Tunawanyoosha hiyo ikiwa ni gazeti la leo ikiwa limepambwa hivyo. Tunaomba radhi kwa picha ambazo zimeonekana ni kutokana tu na mifumo ya kati ya TV, television na magazeti walivyoiweka.
Hebu naomba niwaulize waandishi wa habari.
Miligidi Yanga apewa mbinu maalum za kuwaua Simba.
Kuna kichwa cha habari pale nimekiona, nataka niwaulize waandishi wa habari kwa sababu nafikiri wenzetu wanaweza kuwa wanajua zaidi kwa sababu ndo kazi yao mojawapo. Shishimbi ilikuwaje na Yanga? Kwa sababu toka corona ilivyorudi hatukuwa tunamuona.
Shishimbi si majeruhi.
Alikuwa majeruhi eh?
Yes, alikuwa majeruhi.
Lakini alikuwepo hapa.
Yupo na leo anaweza akacheza.
Akuondoka yeye. Akuondoka na nafikiri alianza mazoezi kama wiki moja na nusu mbili zilizopita hivi alianza mazoezi.
Na leo anaweza akacheza leo.
Na mwenyewe aliomba kwamba apewe angalau dakika 40 za kucheza leo.
Okay, moja kwa moja moja kwa moja twende kwa mwenzetu Crispin.
Za leo.
Crispin, vipi kuhusiana na mtaani leo hii? Kumekucha, mvua haijanyesha. Jana mvua ilinyesha. Vipi huko?
Naam, nikukaribishe moja kwa moja katika matangazo mubashara ya kurasa za mwisho kutoka mtaani katika maeneo ya vibanda vya magazeti ama meza za magazeti, na ukiwa nami Crispin Malangu Hauli na kujuza moja kwa moja kutoka maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Na moja kwa moja tuje kwenye meza ya magazeti, na hapa ninaye mwenyeji wangu mzee karibu, mzee karibu. Mzee naona bado hajawa tayari. Ndugu yangu mwenyeji hapa, unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Kambangwa.
Pengine tuambie hali ikoje? Tunaona mashabiki ni wengi kweli kweli katika eneo hili.
Watu wana morali kama kawaida, unavyojua wewe dabi za hapa zilivyo za hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu anakaa anasikilizia dakika 90 itakuwa vipi.
Naam, huyo ndio shabiki mmoja wapo wa klabu ya Simba ambaye naye ni mmoja wa watu wa magazeti. Lakini Filipo Cyprian, moja kwa moja sasa ni jaribu kukujuza yale ambayo yameandikwa katika magazeti ambayo yapo hapa katika kurasa za mwisho, lakini pia magazeti yale ambayo yanaandika habari za michezo pekee. Na hapa naanza na gazeti la Bingwa Dimba. Hili Dimba linaandika ngebe zitakwisha. Hii ni gazeti la Dimba likiandika namna hiyo, likianikiza na picha Za baadhi ya wachezaji kutoka vikosi vya Simba na Yanga, upande wa kushoto Simba na upande wa kulia wapo Yanga Afrika. Waandika Mo awapigia simu wachezaji kwa upande wa picha ya Simba inavyoonekana hapa, lakini pia kwa upande wa Yanga ameandika GSM wanogesha kambi Yanga. Hizo ni mbwembwe katika kuelekea mchezo huo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga Africans, ikiwa ni nusu fainali ya pili ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, na jana tukishuhudia Namungo wao wakitangulia katika fainali baada ya kuwafurusha Sahare All Stars katika uwanja wa Mkwakwani kule Tanga. Katika picha hapa tunaona pia makocha wa timu zote mbili. Tunamwona kocha wa Simba upande wa kushoto Steven Van Broek, lakini upande wa kulia pia tunamwona Luke Eymael, nao wakiwa wanaonekana katika moja ya michezo wakiwajibika. Na kuna picha moja ikionyesha vikosi vya timu zote mbili vikiwa vimeorodheshwa hapo, mfumo ambao unaonekana unafanana 4-2-3-1, mifumo ambayo inatumika na timu zote mbili. Hilo ni gazeti la Dimba ambalo linatoka kila Jumapili. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa gazeti la Sports Extra linaandika Mbelgiji Yanga apewa mbinu maalum za kuwaua Simba. Amepewa na nani? Kwa wale watakaonunua magazeti basi wataona kule ndani. Lakini kwa juu kabisa inaonyesha Wawa awachimba mkwara Molinga na Morrison, yani hawa washambuliaji hatari wa klabu ya Yanga amewachimba mkwara mzito kwamba hawatafua dafu leo pale kuanzia saa 11 katika uwanja wa Taifa. Lakini kwa chini kimeandikwa kwa maandishi ambayo yana rangi mbili tofauti, rangi nyeupe na rangi ya njano. Tunaandika tunawanyoosha. Neno tunawa limeandikwa kwa rangi nyeupe kwa maana ya Simba, tunanyoosha limeandikwa kwa upande wa rangi za njano zinazohusiana na klabu ya Yanga. Wanaandika walioshikilia funguo za ushindi wako hapa. Ina maana katika kikosi cha ambacho kimeonyeshwa hapa, hawa ndio wameshikilia funguo ya ushindi kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga inasema rekodi zao uwanja wa Taifa zinatoa majibu. Lakini pia kuna picha nyingine inaonyesha viungo hawa wa kimataifa kwa upande wa Simba, Luis Miquissone kutoka kule Msumbiji, lakini pia Mkongoman Papy Kabamba Tshishimbi, Papa Shishimbi, waandika Shishimbi akabidhiwa Miquissone, aingia kambini usiku apewa jezi. Yani yote kuhakikisha leo hakuna atakayetembea katika eneo la katikati ya uwanja. Lakini kwa chini kidogo hapa kumeandikwa Luc Eymael ataja sababu za kuifunga tena Simba kwa mara nyingine. Hilo ni gazeti la Sports Extra. Lakini kwa upande wa gazeti la Sports Leo, hili gazeti limeandikwa kuna mtu atadhalilika leo, afu imeweka alama ya mshangao kwamba watu watashangaa nani atadhalilika katika uwanja wa Taifa. Na kuna picha kubwa imetengenezewa saiko hapa ama mduara, kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana hapa: Pasco Wawa, Meddie Kagere, Clatous Chama, Aishi Manula, Farouk Shikalo golikipa huyu kutoka Kenya, Feisal Salum kiungo Galacha huyu, David Molinga, na kuna Kelvin Yondan, baba mwenye nyumba wanamuita hivi sasa Cotton Juice Kelvin Yondan. Lakini pia kuna Boko Morrison, gumzo kila kona. Wachezaji hawa wamekuwa ndio gumzo katika kuelekea mchezo huu wa leo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa milango ya saa 11. Hili gazeti kwa muonekano tu inaonekana ni la wenyewe watu wa Msimbazi, hili linaitwa Mwanasoka. Mwanasoka hili kila Jumapili. Simba yatoa tamko la usajili wa Morrison, tutawavuruga. Maana ya kuelekea mchezo wa leo wanasema watawavuruga wapinzani wao kwa maana ya Young Africans. Simba yapania kuweka heshima mbele ya Yanga, huruma baadaye, kwamba leo hakuna mtu ambaye ataonewa huruma katika uwanja wa Taifa pale. Wachezaji waweka nadhiri, Mo atenga mamilioni ya fedha. Wachezaji wa Simba kwa mujibu wa taarifa hii kwamba watakoga fedha katika Maeneo yale ya uwanja wa Taifa kama wataibuka na matokeo, maana wao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hapa kuna anikizo la kikosi ambacho wamebashiri kwamba kitaanza katika siku ya leo. Kama unavyosikia hivi sasa, ukiona mazungumzo ni kwamba golikipa ataanza Aishi Manula, yupo Clatous Chama, wapo Ibrahim Ajibu, yupo Jonas Mkude, Kennedy Juma, naona wachezaji Francis Kahata na wengine wengi wakionyeshwa hapa, lakini pia mdhamini wao akionekana kwa mbali kwamba Simba wataingia katika mechi hiyo wakiwa wameshapata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini yapo pia magazeti ambayo yenyewe ni kwa ajili ya magazeti ambayo yanaandika habari za michezo kwenye kurasa za mwisho pekee. Tunaanza na gazeti la Mwananchi, upande wao wameandika Simba rekodi, Yanga heshima, kwa maana kwamba Simba anatafuta rekodi, Yanga akitafuta heshima ya kuendeleza ubabe mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namungo FC yazisubiri Simba ama Yanga, lakini ikumbukwe tayari Namungo wao wanaomba pengine Simba ndio iingie kwa sababu tayari wanajua Simba ana tiketi ya klabu bingwa, kwa hiyo wao hata wakifungwa kwenye fainali basi wanakwenda moja kwa moja kombe la shirikisho. Hili ni gazeti la Mtanzania Tanzania nasema siku ya hukumu, kwa maana leo pale uwanja wa Taifa ndio siku ambayo itaamua nani ni nani na nini ni nini. Katika uwanja wa Taifa imeandikwa siku ya hukumu, Simba yatamba ushindi lazima, Yanga yadai inakwenda fainali. Jeshi Stars JKT zaanza vizuri ligi ya mkoa, ni mashindano mengine yamezungumzwa hapa, lakini sisi tunadili zaidi na mtanange wa watani wa jadi, tukizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya timu ya soka ya Yanga Africans, wanakuwa la lumpa kutoka pale maeneo ya Twiga Jangwani. Hapa inaandika ama zetu ama zao, yani mashabiki wao watajua jibu lao kwamba wao Yanga ama wao Simba, nani ataibuka na ushindi. Ikionekana picha za wachezaji hawa hatari kweli kweli wa timu zote mbili, tukimzungumzia nahodha John Raphael Bocco pamoja na Bernard Morrison BM 33. Na kwa upande mwingine tunaangalia gazeti hili hili la Habari Leo, tunaona Namungo yatangulia fainali FA Azam Sports Federation Cup. Katika gazeti hili limeanikiza namna hiyo. Gazeti la Msema Kweli limeanikiza na picha ikionyesha kumbukumbu ya moja ya mechi ambazo waliwahi kucheza watani hawa wa jadi katika ligi kuu, mara hii wakionyesha kwamba Simba Yanga zege halilali, kwa maana kwamba mechi hii lazima apatikane mshindi. Ina matokeo mawili tu mechi hii ya leo, kwamba mmoja afungwe na mmoja ashinde. Hakuna matokeo ya kusema sare kama ligi kuu ukajiulize mechi ijayo. Hakuna mechi ijayo hapa, mtu ananyofolewa na kuondoka kuelekea katika kusubiri nini kinajiri. Lakini kwa upande mwingine, Philip Cyprian, tuna gazeti la Upendo Amani kwa Wote. Kwa upande wao wa michezo wameandika Simba SC Yanga mwisho wa ubishi. Watu wamekuwa wakibishana. Ukumbuke tulikuwa tukitembelea vijiwe mbalimbali vya mashabiki, walikuwa wakiendelea kubishana kweli kweli, kila mmoja akiwamba ngoma. Mwamba ngoma kama unavyojua anavutia kwake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ikitokea katika vijiwe mbalimbali, vibanda umiza na maeneo mbalimbali, wakionyesha kwamba mwisho wa ubishi sasa ni leo. Wameandika upendo amani kwa wote, mwisho wa ubishi ni leo. Habari nyingine ni ambazo zinasema tu Minziro apambana mbao isishuke, ni katika ligi kuu. Sisi yetu ni Azam Sports Federation Cup. Mara hii sasa nimezungukwa na mashabiki wengi kweli kweli. Natumai mashabiki wa pande zote wapo hapa. Pengine tuanze na ndugu yangu hapa. Jina lako nani?
Naitwa Peter Leonard Msuya.
Tuambie mipango yako ikoje leo na umekuja na matokeo mfukoni?
Hapana, bali mpira ni dakika 90 lakini hawatatoka Yanga.
Hawatatoka wakati unaongea kinyonge kama ushakata tamaa.
Hapana, sina unyonge wowote. Nusu finali, rekodi inaonyesha nusu finali tumekutana mara nyingi, Yanga ametufunga mara chache, wao wameondoka. Tukiwa tuko tayari kuwania kikombe mbele, Yanga hatusumbui.
Lakini unaonekana unaongea kwa unyonge ndugu yangu.
Hapana, hapana. Sisi tunashinda hii mechi.
Wakati nafika hapa watu walikuwa wamechangamka, lakini muda unavyozidi kwenda homa inawaingia. Unasemaje?
Namshukuru Mungu kwanza. Naitwa Zuberi Atibu. Mi naomba kwa leo huyu Yanga huyu analala mapema tu, anapigwa goli 3-0. Leo anapigwa goli 3-0 kama amelala. Hawaendi popote, tunataka waoshe vyombo kama kawaida, wabaki nyuma. Sisi mbele kwa mbele, haturudi nyuma.
Kuna mtu anaitwa BM 33 Morrison amerejeshwa na umesikia alichokifanya Kagera kule. Anataka kukirudia cha Machi 8 mwaka huu.
Morrison hana lolote leo, atapambana na Fraga pale pale katikati.
Kwa hiyo Morrison leo hana lolote wala nini. Kwa hiyo pale Chama mwanangu, Chama leo Chama atafanya mambo sana pale. Kwa hiyo tuombe Mungu dakika 90 zikiisha Yanga analala mapema tu.
Watu wa Yanga wamefika hapa. Mtu wa Yanga njoo bwana. Naona unajiamini ndani ya kundi la watu wa Simba na jezi yako. Sogea hapa, sogea hapa.
Sio wetu huyo bwana, tupe wenyewe bwana.
Bwana, usiogope bwana. Njoo, njoo mtu wa Yanga, njoo. Njoo hapa mtu wa Yanga, njoo. Ndugu yangu, kwanza wakati mtu wa Yanga anakuja hapa, unaitwa nani?
Naitwa Mwita Matinyi kutoka Kenya Manyoli.
Mbona mmepoa sasa?
Hapana, hatujapoa. Mechi leo tunampiga Yanga, bahati haijirudii mara mbili.
Mnampigaje wakati nyinyi wanyonge?
Kuna Mbrazili pale Flag ya Silva. Lazima katikati atawale dimba pale. Chama yupo baba, Chama, Chama, Chama. Amwache mtu boko karudi. Kagere tukawa tumemwacha mechi zilizopita, alikuwa sema Kagere ana kitu. Kagere leo ataonekana nguvu ya umba. Kagere lazima apige kitu.
Shukrani sana. Yanga wako wapi? Yanga wako wapi? Nataka nizungumze nao. Yanga wako wapi?
Klabu yao huko, wako kwao huko.
Eh bana, njoo kwanza tuzungumze. Yanga mnawazuia, kwa nini mnawazuia wasogee hapa?
Sisi wale tunawapenda.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa William Mpangala.
William Mpangala wa kunyumba wewe.
Wako nyumba kabisa bwana Auli.
Waambie.
Leo bwana uhakika tatu mtu anatulia. Ngebe yote lazima tuikate leo. Sio ovyo ovyo kama walivyotunyea kama kunguru wakati ule.
Hizi tatu lakini machi mlizitaja machi 8.
Basi ndio leo zipo.
Kwa hiyo kule machi 8 zilipotea. Leo mtazirudisha kwa vipi?
Zinarudishwa kwa nguvu yoyote ile, kwa hila, kwa kila kitu zipo.
Nini ambacho unakiona katika kikosi chako cha Simba?
Kikosi safi maridadi, kwani wewe ule mwenyewe unajua bwana nchi hii nani ana kikosi kipana na kizuri kama chetu? Ndio tunachojivunia sisi. Lazima tumfanye kama tulivyomfanya mdogo wetu Azam. Hayo ndio maneno.
Shukrani sana.
Amina.
Bado nazungumza na mashabiki hapa, wako wengi kweli kweli. Tunazungumza nao. Kwanza kabla sijaendelea, katika vichwa vya magazeti tulivyokuwa tumevisoma, kitu gani ambacho kilikuvutia wewe ukaona kimekuhamasisha katika magazeti haya?
E bwana, katika magazeti mimi swala linalohusiana na Simba kama tutawavuruga, na sisi sio Yanga kwamba tutawavuruga Yanga, ni tunawapoteza kabisa yani. Yanga tunawapoteza katika ramani ya kupanda ndege. Wao watu wapanda ndege sana sana watakuwa wanapanda matembele na watakuwa wanapanda mpira ndege, sisi ndio itakuwa jadi yetu.
Ukweli huo?
Kaka, Simba sio kuku na Simba nyatiwi, hilo wenyewe wanalijua. Leo hii wao na sisi, wao ndio wana pressure. Sisi sasa hivi target yetu kucheza fainali na Namungo, sio tena na timu nyingine. Target lazima tuingie fainali na tunabeba vikombe vyote, yani kila kombe linakuja mbele yetu sisi lazima tulibebe. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi kaka.
Eh bwana, sawa, nakushukuru sana. Bado tuko na wadau hapa. Niambie ndugu yangu, kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hassan Salum, mwanachama wekundu wa Terminal.
Uko hapa Msimbazi. Mmekuja kujipanga kwa ajili ya kuelekea uwanjani, lakini matokeo mnayo mfukoni au mnaenda kuyakuta uwanjani?
Yaani si matokeo hatuna mfukoni, matokeo tunaenda kuyakuta uwanjani na tunategemea kabisa Yanga leo atoke. Alitegemea, alitoka na sisi Suluhu, alitufunga, lakini leo sisi tunahakikisha Yanga tunampoteza kabisa. Yaani ashiriki mashindano yoyote yale. Tunamfunga kuanzia goli 2 kwenda mbele. Yaani naomba washabiki wa Yanga kama wana imani wasije kabisa uwanjani. Maana sisi leo tunaenda kumpoteza kabisa Yanga, atashiriki mwakani, sio mwaka huu. Mwaka unaokuja leo tunamfunga, asiwe na kombe mwaka huu la aina lolote ile. Target yetu sisi kucheza kombe na Namungo. Hatuna mpango wa Yanga aende akacheze fainali. Sisi tunaomba tunamfunga Yanga leo. Yaani atake asitake Yanga leo sisi tunamfunga.
Kitu gani katika magazeti ya leo kilikuwa kimekufurahisha kweli kweli ukasema hichi kinanipa moyo mimi niende uwanjani kaangalie mechi?
Kinachonipa moyo mimi kumpoteza Yanga. Na kweli leo tunampoteza. Tena tunampoteza, atakaa anajuta kwa nini nimekutana na Simba. Yaani asishiriki mashindano yote, ndo hasira zetu zilizokuwepo hapo.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, hao ni mashabiki ambao tunaendelea kuzungumza nao Philip Cyprian. Watu wa Yanga niliambiwa walikuwepo hapa, ghafla wanashangaa wameondoka, kelele wameondoka. Watu wa Yanga wako wapi wameondoka? Na tutazidi kusogea, bado tunazungumza na wadau. Ngoja tuwafuate kwa sababu tuliambiwa watu wa Yanga wapo maeneo haya. Mambo vipi? Kwa nini ulikimbia pale?
Walikuwa wanajua tena sisi Yesu waungwana. Sisi ni watani wa jadi. Hakuna kuogopa, hakuna ni nani unakaa popote bado jiamini. Sisi ni wananchi.
Mechi ya leo wewe matumaini yako yakoje? Kwanza waambie wa nyumbani unaitwa nani?
Mimi naitwa Rizo mtu haya mtoto Jangwani.
Mechi ya leo baadaye unaionaje kwa upande wenu Yanga? Naona umejiamini kweli kweli, umevaa na jezi.
Kabisa tunashinda ni mapema kabisa. Mapema chomoki mtu yani. Mapema hizo.
Wakati nazungumza na watu wa Simba kila muda wanataja bao tatu. Wewe kwa upande wako
2-0, yani 2-2. Kama chomoka kila siku yani hapa matuta yani. Mapema tu, mapema yani Simba achomoke mapema sana.
unasema mtaenda mpaka matuta.
Yani ikishindikana nani hapo yani mpaka matuta.
Sasa matuta mbona hayana mwenyewe?
Hasa tutajua sasa hapo nani mshindi.
Ah, poa bwana. Bado tunazungumza na mashabiki. Nataka mtu wa Yanga hapa aje kutia maneno, maana Simba wametamba kweli kweli. Ndugu yangu, wewe shabiki wa Yanga unaitwa nani?
Kindakindaki. Kwa jina naitwa Ramazan Gobwa.
Tuambie matumaini yako kwa klabu yako pendwa ya Yanga yakoje?
Matumaini yangu mimi kwamba leo tunaingia kwenye mechi tukiwa tunajiamini tunakwenda kushinda. Kama tulimfunga mara ya kwanza kwenye ligi, basi tunakuja kumfunga tena kwenye ligi ya FA. Tunaomba tu waamuzi wachezeshe mpira wa haki. Hisani ya waamuzi isitumike upande mmoja, mpira uchezwe kwa haki, basi sisi tuna uhakika tunamfunga Simba.
Uhakika huo kumfunga kwa dakika 90 ama mpaka msubiri penalti kama mwenzio?
Ndani ya dakika 90 sisi Simba kashakufa. Dakika 90 tayari tumeshamuua mnyama. Tunampiga goli 2-1. Kwenye ligi tulimpiga 1-0, safari hii tunamuongeza 2-1.
Kwa nini unampa moja sasa?
Kwa ule tuseme kimtazamo zaidi wa kinani tuseme kama utani. Kiutani nampa goli 1. Lakini vizuri zaidi tutampiga goli 2-1. Yeye aende akatambe huko anakokwenda, lakini na mimi uhakika nina uwezo wa kwenda kushiriki tena na mimi shirikisho. Nipate kikombe cha shirikisho na mimi niende nikashiriki.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Hapa kuna mashabiki ambao wa klabu ya Simba ambao wako upande huu, lakini pia kuna mashabiki wa klabu ya Yanga. Mzee, habari yako? Mzee, habari yako?
Salama.
Usiku wa deni hauchelewi kucha.
Nyinyi ni watani kweli kweli.
Ndo maana yake.
Usiku wa deni hauchelewi.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Bwana Mustafa.
Usiku wa deni hauchelewi kucha.
Matumaini yako yakoje?
Anakufa vile vile mfungaji yule yule na goli lile lile.
Usiku wa deni,
Mfungaji nani?
Mfungaji yule yule Moston na goli lile lile.
usiku wa deni,
I say hao ni watani. Ndugu yangu unaitwa nani?
usiku wa deni hauchelewi kucha. Muji mchelewi kiongozi.
Unaitwa nani?
Hauchelewi kucha. Safari hiyo leo kuna jambo letu tunataka kulifanya, alafu tunamaliza.
Unasemaje ndugu yangu?
Bwana poa.
Tuambie matumaini yako yakoje?
Matumaini yetu ni mazuri sana. Kwanza leo sisi hii siku tumeifanya kama kukata keki. Wakae wakijua watani zetu. Leo ni siku yetu ya kukata keki kwa sababu tumeifanya, wao hawajui. Sasa wakaribie kwa Mkapa pale.
Nyinyi mnaonekana kama mna matokeo yenu mfukoni. Kila mtu anasema bao tatu, bao tatu, lakini kikigeuka msije mkafanya yale ambayo yalifanyika miaka iliyopita bwana.
Hakuna, Simba ni timu kubwa. Ina wachezaji ambao kwamba wanajielewa, ni wachezaji maprofession kweli, hata mataifa yao yanajua. Sawa, sio wachezaji wale wa kuungaunga. Halafu yani wenyewe leo yani watakubali huu mziki, sio mziki lele mama. Simba Sports yani ni mabingwa, tunachukua kikombe kingine kingine kingine, yani vyote tunaweka kabatini bila kupepesa.
Jeuri hii mnaitoa wapi kama Simba?
Jeuri hii tunaitoa, au sio? Sisi ni timu kwamba ni timu tayari ambayo kwamba ni timu ina kila kitu. Simba sasa hivi unaona timu ina hatukodi viwanja Kambi wanajua, kambi tulipoteweka wanajua wenyewe. Tuko nyumbani tunateleza, ndio maana hata tukiingia kwenye ile seble sasa hivi Simba inateleza. Sasa leo wakifunguka tu chini ni tatu, lakini tutawakumbishia zile okwi nini tano leo hiyo mbaba ni hatari.
Haya bwana, hizo ni tambo za mashabiki.
Yeah.
Mzee, mbona umekuja sana hapa wewe mzee na jezi yako ya mnyama hii Simba bingwa. Yanga nao wamejipanga ujue.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abdalla Awazi au kwa jina lingine naitwa Shafi Dauda wa Simba Sports Club.
Twende twende, mbona unawatuliza wenzako? Yanga wameshafika hapa.
Naitwa Shafi Dauda wa Simba Sports Club ambaye ni mchambuzi wa mpira ndani ya klabu ya Simba.
Mzee, usije kaanguka uwanjani, umekuja matokeo mfukoni hapo.
Mimi sija ila mimi nimekujua kwa jeuri yangu kwamba Yanga hawezi kutufunga mara tatu. Maana tunahesabu ameshanifunga mara mbili. Ya kwanza nimetoa draw, ya pili kanifunga. Hii ya tatu mimi siwezi kukubali kufungwa na Yanga.
Mkifungwa leo itakuwaje?
Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kwamba sisi tufungwe. Lakini ikisema kwamba tucheze kimpira, Yanga naye huwezi kutufunga sisi. Ila Yanga kazoea sana kupuliza, lakini sasa kupuliza sisi tushajua. Wewe tunapopuliza hapa, sisi sasa tunakotupuliza zaidi mara tatu ya kuwewe.
Nikushukuru sana mzee. Naam, watu wa Yanga wamesogea sogea huko, ujiamini bwana. Wewe unajiamini hapo. Tuambie unaitwa nani?
Geoffrey.
Bwana, hao jamaa wa Simba wanasema mnakula bao tatu leo. Unasemaje?
Tulishona sare tukawaoa. Leo tunakumbushia siku ya ndoa. Tunapiga BM 33 3-0. 3-0. Hatutaki sare, 3-0.
Wenzako wanasema 2-1, 2-0, wewe unasema 3.
Tunakumbushia siku ya ndoa tu. Tulishaoa, leo tunakumbushia.
Sisi ni kama mvinyo.
Leo tunakumbushia tu. Leo tunakumbushia. Tumeshona sare, tumewaoa, leo tunaazimisha, tunakumbushia tu siku ya ndoa.
Yaani Sisi ni kama mvinyo.
3-0. 3-0. 3-0.
Kwa watamu.
Tutakutana huko.
Haya bwana, bado tunazungumza na mashabiki wako wengi kweli kweli katika njia hii ya makao makuu ya klabu ya Simba hapa Msimbazi. Yanga wapo wanakuja hapa, japokuwa ndo wanakuja kwa uoga uoga, lakini pengine ukimya wao kuna jambo wanataka kulifanya pale Taifa. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Amor Kondo Puku Saleh.
Shabiki wa timu gani? Naona na skafu yako.
Simba. Simba Sports Club.
Matumaini yako yakoje kwa Simba?
Leo namuua Yanga 3-0. Najiamini na kikosi imara na John Bocco.
Tunamfuatilia Crispin Hauli, lakini pale Crispin Hauli pale katika meza ya kununua pale inaonekana mizigo ya jezi zinakwenda.
Yes, zinanunuliwa sana. Uko unamwona jamaa anakunja anampa mtu.
Yeah. Lakini jezi za Simba Simba tu
Yeah,
Lakini
pale.
sasa
Jezi za Simba
pale nahisi Kiberenge sijui kwa nini kama
Kijiwe cha Simba.
alafu
bendera ya Simba yupo eneo lile lina watu wengi sana wa Simba.
lakini yupo Msimbazi.
Wanamkaga asubuhi pale kwa ajili ya kwenda kusikiliza mambo yao.
Na kama umemwona pale mchambuzi Shafi Dauda.
Mchambuzi Shafi Dauda.
Kwa hiyo
Msikosee, watangazaji wanaweza kujua Shafi Dauda yeye mwenyewe. Shafi Dauda wa Simba.
Wa Simba.
Shafi Dauda wa Simba.
Dada wa Simba.
Yule Shafi Dauda wa Simba yule.
Ndio anachambua yule.
Kwa hiyo tumeweza tutarudi tena kwake Crispin akiwa tayari tuweze kufahamu kwa wigo mpana zaidi kwamba yeye pamoja na mashabiki pale, japo Yanga wako wachache lakini ni kama ashirio fulani hivi kwamba wengi wape, au unasemaje Jabi?
Ya, ni kweli yani alipokuwepo Crispin unategemea lazima akutane na Wasimba wengi kuliko Yanga.
Wengi wape
Hiyo
pale wameanza kuvutana vutana pale wa Yanga.
walivutana vutana, unaona aliitana yule jamaa mwingine alienda kuita wenzake.
Unajua kingine wale unaweza kukuta asilimia kubwa shughuli zao wanazifanyia pale pale. Wale wote hata wale wa Yanga pia. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana. Lakini kwa maeneo ambayo Crispin amesimama pale asilimia kubwa lazima utakuta vijana wa Simba.
Simba
Kwa hiyo Yanga anakuwa yule mmoja mmoja. Kama utaona kuna mmoja wabishi na ambao wanafahamiana kwamba wewe mimi namfahamu Jabiri anifanye chochote na nini vitu kama vile.
Wabishi tena wale wanaenda kufanya fujo.
Lakini pale alipokuwa amesimama ni mashabiki wa Yanga zaidi. Lakini akisogea pale akisema aende kule mbele kule kutana na Yanga wengi zaidi.
Pale ni Msimbazi kabisa.
Pale Msimbazi kabisa.
Msimbazi kabisa pale jengo la Simba umeliona lile.
mbele pale ndio anapouza zile jezi unazoona.
Haya basi bado tuna
Nimependa gazeti la Dimba pale limesema leo ngebe zitaisha.
Ngebe
Au ukiangalia
Gebe
Kwa pande
hata Spoti leo wana headline
Spoti leo.
Sport leo
nzuri, atadhalilika mtu Taifa Leo. Kwa hiyo unakuta kuna headline za kuvutia.
iko neutral.
Kama tunavyosema wahariri wanafanya kazi kubwa. Umeona leo ni mechi. Hakuna kitu kipya kwa sababu vyote vimeongelewa wiki nzima hivi.
mzima.
Kwa hiyo pale unatakiwa uandike sasa headline ambayo ita balance, haitakuwa biased, headline ambayo itamvutia msomaji, na ndio maana ukiangalia katika headline zote leo zilizoonekana pale ni nzuri.
Okay. Na ndivyo inavyokuwaga hivyo. Kasoro ile gazeti la Simba.
Alisi la kwao wenyewe lile
Lile la kwao sasa lazima.
Hata Jangwani wenyewe wanalo la kwao.
Jangwani linasuasua magazine.
Hata Jangwani wako na lao tuliona litarani.
Kwa
Na Jangwani limebaki magazine.
magazini nafikiri ndo linauzika la Yanga.
Unajua yale magazeti unakuta yanamilikiwa na watu binafsi, ni kwamba watu wanakuwa sio klabu.
Sio na klabu.
Yanamilikiwa na watu binafsi, kwa hiyo wale watu binafsi wanaangalia wateja wao na unakuta na wao na mapenzi yao. Kwa hiyo kwenye uendeshaji wa ile gazeti anakuwa na focus mazuri ya klabu yake na mabaya ya adui yake, yani mtani wao. Kwa hiyo Ni magazeti fulani ambayo hamiliki na klabu, ni ya watu binafsi ambayo wanayabeba, kama Msimbazi ile linaitwa Msimbazi, kuna mwingine linaitwa Jangwani, la watu binafsi.
Na ni mepesi kufa.
Nyinyi kama waandishi prediction, utabiri wenu ukoje kwenye swala la mauzo kwa timu yote itakayofungwa?
Mauzo ya
Yani kesho kwamba tayari matokeo jioni yamepatikana, sasa nyinyi kwa magazeti mnavyofikiria.
Simba na Yanga ni soko
Ni siku ya biashara inakuwa.
Nimezungumzia sasa baada ya matokeo. Leo inakuwa ni siku ya kuuza kwa sababu wote bado hamna matokeo. Lakini unajua kwamba matokeo yakishatokea sasa kuna watu yanawapeni sasa. Je, nyinyi kwenye utabiri wenu wa mauzo wa kesho?
Atakaye shinda ndo atakayenunua gazeti.
Okay.
Unajua mtu na ndio maana utakuta magazeti siku hizi yanaenda na story ambazo kwamba hata kama Yanga amefungwa au Simba amefungwa, yani kama wanamsoftisha fulani sokoni ili na wale wenyewe wenye uchungu wanunue, at least machungu yale yapungue.
na wengi nunua
Lakini kiuhalisia kwa nature ya hatua tulipofikia kwenye michuano hii, Yanga akishinda kutakuwa na mwendelezo mkubwa sana wa habari nyingi kwa kuelekea fainali, Yanga kuwa bingwa wa FA nini nini.
Wa story ya
Lakini Simba tayari ameshakuwa bingwa, tunajua atashiriki michuano ya kimataifa.
Simba
So sasa hivi anaenda kuweka tu rekodi.
Kwa hiyo kutoka mioyoni kabisa kama in terms of business mnategemea Yanga yashinde sio?
In terms of business, Yanga akishinda, kwa hiyo mambo yanakuwa yako balance.
Yanga akishinda business
Na hata
yatakuwa yako balance kwa maana kwamba wamechukua ubingwa, Simba wana kombe.
yeah.
Kwa hiyo Yanga huyu anapetiwa, wanampetipeti.
Okay. Kwa hiyo na watu watanunua. Maana sasa maana mtaza na zile habari zenu sasa chama Yanga.
Watu watanunua. Yeah.
Yaani Yanga chama kuelekea Jangwani.
Lakini achilia mbali hivyo, yani hata michuano ikishaisha, labda Yanga amekuwa bingwa huku Simba amekuwa bingwa,
Faustin anacheka.
stories zitakuwa nyingi zaidi,
stories zitakuwa nyingi, mwendelezo utakuwa ni mwingi, na hata michuano ya kimataifa ikija tutakuwa na story nyingi zinazohusu Yanga na Simba. Lakini kama ataondoka sasa hivi tutakuwa na story nyingi tu za Simba ambazo ni za kimataifa kwa wakati huo, sababu unapoenda kimataifa huko tunaleta story za kimataifa. Kwa hiyo ni kibiashara watakuwa wanaombea Yanga ishinde ili iende fainali, ishinde tena huko hivi biashara iwe kubwa.
biashara iwe kubwa.
Hiyo ni kitaalamu kwenye mambo ya biashara.
Umeipata bwana?
Yeah, nimeelewa. Kwa hiyo najua leo wanavyo mawazo yao na nani yao kwenye mizania wanaona bora mtu fulani ashinde.
Japo ametabiri sivyo ndivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Hakutabiri na biashara tofauti.
Fine.
Huyu timu yake imepambana, imebaki ligi kuu. Timu yake ya Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Imepambana, wana kocha mzawa, timu yao wachezaji wote karibuni ni wazawa.
Wachezaji wazawa,
Kwa hiyo na ni moja ya timu ambayo inacheza vizuri. Kwa hiyo
na ni moja ya timu ambayo ilikuwa kwenye maonyesho ya Sabasaba, usisahau hivyo.
Hujatuambia bwana, sisi tulimuona Hasani.
Ni Yanga.
Unajua
Sisi tunajua ni Yanga bwana.
kwenye harakati za kuchunguza chunguza na kufuatilia fuatilia niligundua kwamba Polisi Tanzania walifika Sabasaba kabla ya Yanga na Azam.
Na Azam.
Yeah.
Na
Of course Azam amekuwepo muda mrefu zaidi kuliko timu hizi zingine.
Simba wanabeza.
yani Azam Football Club au Azam ya
Simba
Simba bado wanabeza kwenda pale.
Azam Football Club.
Azam Football Club wamekuwepo kila Sabasaba wanakuwepo.
Azam Football
Okay.
Yeah.
Wiki ukuwepo wiki iliyopita kulikuwa kuna wiki iliyopita wao kuwepo, tukupe labda picha.
Yanga najua wapo lakini Yanga
Tukaongea na Bumbuli kuhusiana na
live akiwa Sabasaba. Tuliongea naye live akiwa Sabasaba.
live akiwa Sabasaba amezungukwa na makombe na rangi za njano na kijani. Au uoni kitu kingine, ni yeye yuko katikati. Umeona? Yeye akatamba kwamba ni klabu pekee nchini iliyoanzisha utaratibu wa kuwa wa kwenda kwenye maonyesho, yani kuwa na banda
banda
Banda.
kwenye maonyesho pale.
Sabasaba.
Bahati nzuri ilikuwa kuna Zaka akasema hapana, sio. Umeona?
FC Azam FC huu mwaka wa 5.
Azam FC ilikuwepo toka banda lilikuwepo pale, sema watu walikuwa wajijui kama ndani yake kwenye bidhaa za Azam ndani yake kuna
Kuna Azam Football Club ikaonyeshwa sasa.
hiyo hatukuonyesha. Tukaenda kwa kiongozi wa wanachama wa Simba, akasema hawana haja ya kuwa na vitu kama hivyo vya kujitangaza tangaza huko, umeona? Kwa hiyo unaweza ukapata picha Simba wao
Lakini
Lakini
hawataki
kwa Yanga mimi toka imeanza na waona Yanga kwenye page yao ya Instagram ya Sabasaba, lakini kwa Yanga nafikiri watakuwa wamepiga hatua.
hiyo ya Sabasaba.
Unajua wamepiga hatua kwa sababu leo dunia inatulazimisha kuwa digitali. Yaani dunia leo inatulazimisha kuwa digitali. Na hata ilivyotokea corona, yani digitali imezidi kupewa nafasi zaidi. Kwamba watu wengi mambo mengi tumalize kwenye suluhu digitali. Na Yanga app yao mara ya mwisho App ya Yanga ambayo hata ukiangalia kwenye Instagram wanaitangaza zaidi app kuliko ile page yenyewe ya Instagram. Kwa hiyo kwa Yanga nilichoona ni kwamba wamezidi kuingiza watumiaji wengi wa app kupitia Sabasaba.
Yeah.
Na nilikuwa naona pale hata kuna nani moja niliona video moja nani akiomba mshabiki akiomba jinsi ya kuingizwa kwenye app. Kwa hiyo na mara ya mwisho statistics zilitoka na nilimwona alizungumza Gift kwamba tayari ile nani ile app ya Yanga ilikuwa inawaingizia milioni 60 kwa mwezi, Milioni 60 kwa mwezi.
Inaingizia
Sasa kupitia hili nafikiri wanaweza kupata watumiaji wengi sana wa app ambao itawasaidia zaidi Yanga. Kwa hiyo unaweza ukabezi labda alijibu hivyo, lakini lazima ukubali kwamba timu kama Simba usiogope kuiga au usiogope kufanya jambo zuri, na kwenye dini imeruhusu jambo zuri la mwenzako unaiga. Kwa hiyo inawezekana alijibu na nyinyi mkamuonea aibu Ashimbaga kumwambia, lakini ilikuwa
Lakini alivyojibu ilikuwa sio kama anamfahamu.
Kumbe unamfahamu eh?
Umetaja cheo, kwa umetaja cheo kamjua.
Nimetaja cheo nikajua amfahamu.
rafiki yake wa karibu sana.
Anamfahamu swaiba yake, swaiba yake
Umeona sasa mmenishambulia personalize baada ya personal baada ya kushambulia hoja zangu.
Lakini unajua Philip, kitu nimegundua, nimeenda Sabasaba kila siku naenda kuanzia tarehe 1 mpaka leo, yani imefika leo mpaka leo ipo inafungwa kesho, inaisha kesho.
Leo ipo leo. Inaisha lini?
Tarehe 13 kawaida inaondoka, 12 si 13.
Kitu ambacho nimegundua kwenye especially kwenye mabanda ya Yanga, Yanga wamejitahidi sana kudisplay bidhaa zao, wameuza jezi sana. Na siku nilikuwa nafanya survey tu pale, nikakaa lisali moja ndani pale.
Umeona sasa?
Kunakuwa kwanza na foleni mpaka huko ndani, hizi ya kuingia kutoka, kunakuwa na wachezaji wa Kongo wale kina Manara wanakuja kupiga picha na wachezaji,
Nimemuona Manara pale yupo.
Manara nani?
kuna wachezaji wa
Jamani?
Manara baba.
Manara Sunday.
Sunday.
Ah, mnafafanueni.
Ndio maana nakwambia wachezaji wakongwe.
Lakini pia wachezaji wa Kongo, lakini pia
Hawajasema msemaji mkongwe.
Kwani Manara sio mchezaji mkongwe ya maji?
Msemaji mkongwe.
yeah.
Aji kacheza wapi sasa?
Lakini pia kuna wachezaji wa sasa hivi wanaletwa pale mara moja moja, wanakuja wanaonana na mashabiki, wanasaini jezi.
Sijui daraja la vidudu.
The first ndo siku za kwanza mimi nashuhudia sasa hivi mchezaji anasaini jezi ya shabiki.
Mashabiki.
Unajua hata leo kuna derby, lakini ni very rare utakuta mchezaji au mtu anatoa fulana yake, naomba unisainie. Lakini pale nimeweza kushuhudia mtu ananunua jezi, naomba unisainie, naomba unipige picha naye selfie nini. Lakini pia nilichogundua pia Yanga wamepeleka mpaka basi lao pale kwenye maonyesho pale. Peleka ile basi lao kubwa pale, watu wanapiga picha na nini vitu kama hivyo.
Na wanalipia hiyo maana yake si labda shilingi 1000 au 500.
Kupiga picha ni bure.
Okay.
Huduma nyingi walikuwa wanatoa bure pale, ni jezi ndo wanauza.
Okay.
Lakini huduma nyingine pale kwa kweli nimeshuhudia hata kitengo cha Dismas 10 nafikiri yuko pale, wanafanya kazi nzuri. Yaani ya Dismas nimemuona pale.
Ah, Dismas yupo eh?
Kwa hiyo unaona sasa hiyo unaweza ndio nasema unaweza kuwa unaidharau, lakini kwa mfano kwenye swala la kuongeza washabiki, manake Yanga kwenye hili jambo kwenye siku 13 hizi wamepiga hatua kubwa.
Sijajua ile fan base.
Ni kweli? Ni kweli.
Nafikiri Yanga
Na kuifanya unajua problem kubwa ya washabiki wetu ndio hiyo tulikuwa tunazungumza ile kwamba yani yeye hataki kitu kingine, lakini hilo unajua unavyompeleka pale, ile awareness ya klabu, kufuatilia klabu nini kinaendelea inakuwa inaongezeka. Sasa mshabiki ukishamwambia awareness iongezeke, akiongeza awareness manake anashawishika sasa kwenda kuwa mwanachama rasmi. Mbili, tatu, ukimwambia kwamba unatakiwa kuchangia klabu kwake inakuwa tena sio
Anakuwa
sio
shida
mwepesi, yes.
shida.
manake tayari ana awareness ya klabu kwamba klabu inahitajika kwenda. Kwa hiyo inawezekana kweli mnavyoniambia Soibangu Hashim Mbaga alijibu, lakini alijibu kiuni. Inatakiwa mwambie ulijibu kiuni. Ana kazi ya kufanya.
Na kitu kingine ambacho pia niliona kina faida sana. Unajua shabiki anakuwa anaona mchezaji pale uwanjani, hawezi hata kwenda kukutana na mchezaji, kukaa naye karibu. Anaona taji labda Simba imechukua kombe, hajawahi kuligusa hata hilo kombe. Unajua kuna ile unajisikia kwamba uko sehemu ya hiyo club pale unapochukua hata ile kombe na wewe unalikamata hivi. Tumeshashuhudia kombe la dunia linaletwa hapa, sijui kombe la nini. Watu wanapigana vikumbo kwenda kupiga hata picha, kushika.
Na yote inatafuta awareness, yani mtu anajua kwamba kumbe kombe la dunia sasa linakuja na nini na nini.
Yeah. Unajua kuna kuwa na motivation fulani, wewe kama shabiki unakuwa unaipenda labda ni timu au unaipenda, yani unazidi kupenda ule mpira. Vitu kama hivyo vinapokuwa karibu na wewe. Lakini sasa unakuta mazingira wewe unashindwa hata kudisplay. Leo hii na uhakika kuna mashabiki wengi hawajui hata yale makombe ya Simba yanafichwa wapi, yanawekwa wapi. Kwa hiyo ni vizuri siku moja moja unakuja unaleta watu wanaona, wanashika.
Wanafanya hivyo, yeah. Kama sasa hivi kombe hili ambalo limechukuliwa moja kwa moja baada ya Simba kushinda misimu mitatu mfululizo, wangetafuta sehemu wanafanya kama hivyo, wanaweka kombe, watu wanaingia Piga nalo picha.
Yeah.
Ndio hizo awareness unazozisema.
Kuna strategies nyingi ambazo wanaweza kuweka wakafanya, labda ndo kama ile kama kocha alishazuia watu kupanda magari yale open nani yale kwa ajili ya kuonyesha kombe, anaweza kupeleka sehemu mashabiki wakaja, tununueni jezi zetu za msimu ujao, ndio muda wenyewe wa Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo klabu inaweza kufanya
Unajua mimi awali wakati Yanga wanatangaza kuwa Saba, Nafikiri nilimuuliza swali pia Hassan, nikasema ni nyinyi Yanga kama klabu au ni mdhamini wenu?
wako 77 ulishangaa. Hassan.
Inawezekana mdhamini kama mfano GSM kwa mfano Akaamua anabanda pale na nini.
Akaamua hivyo.
Tunajua jezi hizi nyingi ni GSM na chapa GSM. Labda ndiye mdhamini ndo kaamua kufanya hivyo afa akaweka tu nini. Akaniambia hapana, sisi ni wazo letu tulikuwa nalo muda mrefu na tumeamua kulifanyia kazi. Na mdhamini kama mdhamini ana banda lake sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiangalia ni upeo mzuri kwa viongozi hao ambao wameamua kufanya kitu kama hicho. Ndio maana anasema kama Yanga walikaa kwa miaka mitatu minne wanaumizwa na kitu kinachoitwa Simba Day. Wakaja wakaamua kuiga, wakaja naona tamasha lao la Mwananchi. Sio unafahamu. Sio mbaya pia rafiki yako Mbaga akaiga kwa msimu ujao.
Unajua strategically nafikiri hizi klabu huwa zinachelewa kwa sababu ya kuogopa kwamba wataonekana Lakini Simba inaweza ikawa na
Ataonekana ameiga.
Ni ukosefu wa maarifa, kwa sababu ndio kana ninavyosema Mwenyezi Mungu ameruhusu kuiga kitu kizuri.
Sasa kwa sababu marafiki zako Kwa sababu ni rafiki yako uko naye karibu, wakati mnakaa mnabadilishana mawazo, unatakiwa mpenyezee mawazo kama
Yaani tabia nzuri iga.
Sio wanabadilishana mawazo, wala lazima wakikaa watakuwa wanabishana.
haya. Ndio kubadilishana mawazo.
Unachosema huyu, hata mara ya kwanza mimi niliwaza kwamba labda Yanga GSM ndo ameweka banda. Baadaye nikawa namuona kweli Hasani kwenye page yao ile hiyo Instagram, nikawa naangalia. Lakini nilijua kabisa kwamba kwenye hii hapa Yanga watapiga hatua kwenye swala la washabiki. Yaani Yanga kwenye swala la washabiki watapiga hatua. Na mpaka Yanga kwenye swala la wanachama na kulipa kadi. Kwa sababu moja tatizo lingine la msingi ni watu kutokulipa hizi kadi za wanachama. Yaani kwamba mtu anaweza kuwa miaka mitatu minne hajalipa kadi. Lakini kwa nini? Hiyo ndo anaozungumza. Awareness hakuna. Kwamba bwana klabu inatakiwa ilipiwe kadi ya wanachama. Unaona, ili klabu hii tuweze kuzungumza. Yaani nikienda kwenye mkutano nazungumza kwa uchungu kwa sababu na miaka miwili hapa mimi nimelipia kadi yangu, mbona sioni kinachofanyika? Sasa ile kwa Yanga kwa kweli unaweza usione leo ukadharau kama unavyosema, ukajoksi ukawajoksi wakina Hasani hamjachukua kombe mko 7-7. Lakini kwenye muda baadaye unaanza kuona ile inavyoanza kurudisha sasa returns yake, unajua kwamba impact ndio imeanza kutokea.
Sawa.
Okay. Tumefika mwisho wa kurasa.
Mechi inaanza saa ngapi?
Saa 11.
Aha, saa 11.
Lakini hapa tulipo hapa ndo tunaendelea hivyo kuikamatia. Kwa hiyo mtu asitoke kwenye skrini yake, afuatilie mpaka saa 11 mechi itakuwa.
Mimi kama nilivyosema toka kipindi kabla tujaanza kipindi, kiukweli kwamba Azam Media au Azam Group imetusaidia sana kwenye mpira wa Tanzania. Yaani lazima tukubali hilo. Nafikiri ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa sana kwa sababu nafikiri leo tunaona, tulikuwa tunazungumza hapa kwamba leo hata malalamisho kidogo ya mpira yamepungua. Tunaona kabisa kwamba bana hapa refari alifanya sio sawa, hapa mchezaji alifanya sio sawa. Kwa hiyo Azam kwa kweli imetusaidia kututoa kwenye sehemu moja ambayo ilikuwa ina giza sana kutuleta sehemu nyingine. Na nashukuru Philip kaongeza kwamba bado ligi daraja ya kwanza na la pili kuna matatizo mengi sana huko ambayo
Nakumbuka jana kocha wa Sahare alivyohojiwa jana akasema kwamba tatizo kubwa huko ligi daraja la kwanza mechi hazionekani live.
Wanacheza gizani.
Kwa hiyo
nilichokuja tena kukiona baadaye baada ya kuongea hapa na coach yule Kesi Abdalla somebody Wa Sahare.
wa Sahare.
Jioni nimemsikia kiongozi mwenyekiti wa Sahare ambaye alikuwa anahojiwa kuhusiana na timu kushuka daraja na nini na nini. Hasa ameongea kwa uchungu sana. Na walichoamua wamesema kwamba kwa madude ambayo tumefanyiwa sisi kama viongozi tumeamua kujitoa kwenye timu. Yaani kuachana na mpira.
Yaani ikishushuka basi.
Yaani wao wameamua kuachana na mpira kwamba kumbe wanasema kwamba sisi ndio tulianzisha Sahare. Ikaenda kushiriki ligi ya wilaya. Viongozi wale wale wakaipambania mpaka kufika ilipofikia. Pamoja na changamoto zote ambazo wanakutana nazo kwamba wanaingia uwanjani, timu inakuwa na matokeo yao, viongozi wanakuwa na matokeo yao. Sasa wameamua kuachana na mpira kwa maana kwamba Sahare wataiacha kama ilivyo timu.
Wanaiuza.
Hawajasema kuiuza. Wamesema wanaiacha. Wale yaani maana yake ile timu ya uongozi wanajiondoa. Kama kuna wengine mnataka kuendelea na ile timu, njooni muendelee nayo. Kwa sababu gani? Anasema tunaumizwa na yale matokeo ambayo tulikuwa Tunayapata kwenye ligi.
Kwa hiyo Azam kwa kweli, Azam kama Azam, kwa sisi washabiki wa soka ambao tunajua tulipotoka na tunafuatilia, kama nyinyi waandishi mmeanza kuandika toka wadogo ndo kazi zenu. Nafikiri Azam kwa kweli inapaswa kupata pongezi kubwa.
Imetutoa tongo
Yaani imetutoa sehemu kubwa sana yenye matatizo. Pamoja bado kama alivyokuwa anasema Philip, bado daraja la kwanza na la pili kuna matatizo.
Kuna giza sana, wako
Gizani.
Lakini
gizani.
Tuletee tuzo basi.
nitakupeni tuzo. Nitakupeni, nitaandika makala. Lakini jambo la pili ambalo ni la msingi kwenye kombe la shirikisho hili. Unajua hili ni kombe letu kubwa. Yaani kubwa, nafikiri tunaona hata Uingereza FA Cup final unavyochezwa. Yaani unaiona ni finali moja kubwa sana. Na nafikiri tunatakiwa sasa tufike huko tuwaaminishe washabiki wa soka kwamba kombe la FA ambalo linadhaminiwa na Azam Media ni kwamba ni kombe kubwa sana. Sasa kama ni kombe kubwa, kidogo kuna maeneo nimepata mashaka na naomba mkurugenzi wa michezo wa Azam Media Patrick Emeli anisikilize, na mkurugenzi mtendaji wa Tido Mhando na Rais Karia na katibu nani Kidao. Uje mfumo ambao ni kama labda wa UEFA finali, kwamba sasa hivi tunajua finali Sumbawanga. Yaani itakiwa wakati tunacheza finali hii Sumbawanga tuwe tushajua finali nyingine mkoa gani inachezwa. Si umenielewa? Kwa maana ya kwamba tusiteteleke na maandalizi, na ikiwezekana, yani kwa mfano hii finali inapoisha ya hii iwekwe bidi pale tenda, yani kwamba mkoa unaotaka sasa kuandaa finali nyingine ya FA kwa next season, na bidi ile inaweza kusema bwana, hii bidi unapoiweka tenda inapotangazwa, yani moja ya kigezo ambacho ili uombe uwanja wako kwanza, moja utuelezee utachofanya mpaka finali tukifika, yani tunapoenda kukagua ile kila miezi mitatu kama vile finali za World Cup zinazofanyika au AFCON, kwamba watu wanatuletea ripoti kwamba bwana kila kitu kinavyoenda ni sawa.
Uwanja.
Moja, mbili, yani mtu aseme kwamba bwana mimi gharama za timu na marefari pale mkoani, yani pale kwangu kama hii Sumbawanga, kila kitu sisi kama mkoa tutakuwa tumemaliza. Yani kwamba kwa hiyo tujue labda fainali za miaka mitatu za FA mbele, tunajua kwamba baada ya kutoka Sumbawanga fainali inaenda mkoa wa Katavi, ikitoka Katavi inakwenda Geita, ikitoka Geita inakwenda Manyara. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kabisa fainali zinavyokwenda. Kwa hiyo hata kama kuna kuwa na changes zinatokea, lakini mnajua kwamba changes zinatokea kwenye muda upo, kwa sababu recent nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari, nilikuwa naona wanazungumzia sana kwamba maandalizi ya mkoa wa Sumbawanga yalikuwa bado mazuri, yalikuwa hayaridhishi. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka sasa wa kuli na nafikiri mliongeza mkataba kudhamini hili kombe. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka wa kuangalia kama tunaweza kuliboresha ili kombe na likawa kombe ambalo lina msisimko. Yaani lisiwe tusiipe ligi tu nafasi kubwa, lakini na ili tulipe msisimko.
kwa sababu hili nalo linatoa mtu anayeshiriki wa kimataifa.
Linatoa mshiriki ambaye anaenda kule.
Okay. Haya, kwa nukta hiyo ya njema kabisa ya Jabir ya kutusifia, tunafika tamati kwa siku ya leo, lakini sisi kuondoka kwetu hapa tunakuacha na mashabiki wanazungumziaje pambano la watani wa jadi. Ni saa 11 jioni, hivyo basi usitoke katika skrini yako hapo ukisubiri kimoja baada ya kingine kinachokuja mpaka pale itakapotimu saa 11 jioni. Utabiri wetu wote hapa mmesema Simba anashinda. Wote hapa mmesema Simba
Simba anashinda.
Simba anashinda.
anashinda.
Yes.
Kasoro mimi.
Ila huyu jamaa
Sawa.
Na hata akipata goli kipindi cha kwanza,
mechi imeisha. Mechi imeisha.
katika kipindi cha kwanza, lakini Yanga
Utabiri umetiki.
Yaani mimi nasema
kashinda, lakini nimesema
Sawa. Kikubwa nani mshindi?
Philip wiki hii ofisi haikumtendea haki. Kwa sababu mimi naamini yani kaifanyia kazi wiki hii ofisi kidogo sana kuliko kufuatilia habari za Yanga nini kinaendelea. Kwa hiyo bora angempa wiki yote kwanza afuatilie habari za Yanga nini kinaendelea.
Basi yupo.
Lakini Jabiri, umesema unatembelea utabiri wa Shaffih Dauda wa Msimbazi huyu.
Yule mzee. Asante sana. Hebu tuwasikilize mashabiki tofauti wanazungumziaje kuhusiana na siku ya watani wa jadi katika mechi muhimu kabisa hasa kwa Yanga na Simba.